Ehe mpenzi, walikuwa wanasemaje kwani?
Acha tu mpenzi. Yaani kuna madamu mmoja huyo anaitwa Yurita. Ndio alituona. Yaani niliogopa kweli yani.
Oh, sawa. Nitapenda kesho unikutanishe naye.
Unataka kuonana naye? Mfanye nini kwani? Kwa nini unataka kuonana naye?
Mwadawa, usiwe na wasiwasi. Watu kama hawa wananyamazishwa na vitu vidogo sana. Tena vizuri vizuri kama mtoto unavyompa pipi. Nitampatia pesa kufunga mdomo wake, wewe hata usijali. Na najua hatokataa.
Unadhani itasaidia? Ataweza kweli kukubali?
Itasaidia ndiyo, na ni njia nzuri sana. Watu kama hawa huwa na njaa njaa sana. Kwa hiyo unampa anachotaka. Na nakuhakikishia atanyamaza na hatosema kwa jinsi nitakavyompa hiyo pesa.
Oh, basi sawa. Basi kesho muda wa kazi kuisha nitakukutanisha naye basi ili muweze kuyajenga. Maana akimwambia Aisha, itakuwa ni jambo baya sana. Unajua tujafika kokote bado. Si eti mpenzi wangu.
Sawa Mai, usijali, ondoa hofu.
Ehe mwanangu, utapendelea kula nini leo? Chochote tu mama, wala hata usijipe kazi, chochote tu. Nauliza, maana hizo hali zinaweza kukufanya hutaki kula baadhi ya vyakula. Sawa mwanangu, ila kama ni chochote basi nitapika chochote. Sio kwangu mama, yaani nagonga karibia kila chakula. Mimi. Tena unipe tu hela niende sokoni. We pumzika tu mamangu. Ah, acha tu niende mwanangu, we pumzika. Hali yako mnakuwaga wachovu sana. Jamani mama, we acha tu mimi niende. Natakiwa nifanye mazoezi unajua. Nisijepata kisu bure huko mbele. Unanizuia kwenda? Ah, mimi nataka niende bwana, we mamangu pumzika. Ah, mwanangu usiseme hivyo. Sawa. Haya, nenda kanyoshe na miguu basi mwanangu. Haya mama, si tunanunua tu sukuma wiki na nyanya chungu. Wewe tu mwanangu, utakachoona unataka kula leo, nunua tu, wala hata usiwe na hofu. Haya mama, baadaye basi, ngoja niende hapo sokoni sasa. Haya mwanangu, ila nakuona ushaanza kuchangamka. Inanipa raha sana. Inanibidi mama, unajua yani kukaa sana na stresi, kujiwazia wazia hakitabadilisha kitu. Cha msingi tu mimi nafuata ushauri wako kwamba nisali na mambo mengine atakuja tu, Mungu atafanikisha. Lakini eti kujiweka tu huzuni huzuni, itajisababishia tu vidonda vya tumbo na hii hali yangu mama. Mimi sasa hivi nimekuwa sio kama yule wa zamani mama. Nafurahi kusikia hivyo mwanangu, nafurahi sana. Haya, nenda sokoni basi mama. Madam, samahani, nilikuwa na maongezi na wewe baada ya kengele ya kutoka kugongwa. Tafadhali. Maongezi na mimi? Unataka tuonane ili iwe nini? Si kwa ubaya na usinifikirie vibaya, ni mambo tu ya kawaida. Kuna mtu ana mazungumzo na wewe, ndio maana nimekuomba, nimekuja kwa ajili yake, nimuombee. Kwa naomba usikatae, ni muhimu sana. Mtu? Sio wewe tena. Mtu gani huyo? Na anataka nini kutoka kwangu? Na maongezi hayo yanahusu nini? Waweza kuniambia? Utamwona tu Madam Yuri, wala hata usijipe mawazo. Ni mtu wa kawaida tu na wala hata kudhuru kwa chochote kile. Usijali. Sawa madam? Oh, ni sawa, ni sawa. Na wewe si utakuwepo lakini? Kama utakuwepo basi itakuwa ni vizuri. Nitaonana naye. Sasa madam, utaenda pale, kuna gari liko pale anakusubiri. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, hakuna chochote kibaya kitakutokea. Niamini mimi.
We Mwadawa,
Lile gari si la mume wa Aisha. Unataka niende mule mimi nikafanye nini?
Au nataka tuwe sawa pamoja mimi na wewe kwamba tulikopo wote kwenye gari la mume wa Aisha baada ya kusafiri. We, sitaki kesi samahani kabisa. Sawa, sitaenda. Ah, Yurita. Embu acha uoga basi. Sio kama mimi nataka nikupakazie, hapana. Ni kuna mtu tu anataka kuongea na wewe. Usiwaze siuoni na nini, wala hata usiwaze huko. Mimi hata siwazi hizo mambo za jana zishapita. Naomba tu uende ukaongee naye kwenye gari mule. Sasa nikwambie tu kuna mume wa Aisha mule anataka kuongea na wewe. Aliniambia jana anataka kuongea na wewe. Kwa naomba tu uende. Kaongee naye. Kuna vitu anataka kuongea na wewe. Sio kwamba nataka tukupakazie kesi wala. Sawa madam, ondoa hofu basi. Usiniangushe. Haya, ngoja niende. Habari Shem, habari.
Salama tu shemeji, habari za kazi?
Safi tu, sijui wewe na shughuli zako.
Salama tu shemeji, salama. Nashukuru Mungu, siku zinakwenda.
Haya, sawa. Ehe, shemeji, nimeambiwa kwamba una maongezi na mimi na Mwadawa. Ndo nimekuja. Ni maongezi yanahusiana na nini?
Ndiyo shemeji, nina maongezi na wewe. Mwadawa jana alikuja kuniambia kwamba uliongea kwamba umetuona mimi na yeye kwenye gari. Nikuombe kitu. Naomba usimwambie mtu yoyote hizi habari. Sawa? Hata mwalimu mwenzako pia Aisha usimwambie. Nakuomba tafadhali shemeji. Mimi na Mwadawa nilimpa tu lifti, nilimkuta njiani, nikampa lifti kwamba nimsogeze ofisini. Ninamjua ni rafiki wa mke wangu. Kwa hiyo nisingemwacha tu anatembea kwa mguu, alafu mimi namuona niko kwenye usafiri. Sawa shemeji yangu? Naomba usifikirie vibaya juu ya kutuona kwetu.
Lakini shemeji, mimi sijasema chochote na wala si kwamba nilikuwa namaanisha vibaya. Wala msiwaze vibaya kwamba eti nimewahisi vibaya, wala hapana shemeji. Kuwa tu na amani.
Ndiyo, najua. Lakini ni kama tahadhari tu shemeji. Naona, naomba uweke akilini. Usimwambie yeyote. Tafadhali. Haya, naomba nikupe pesa kidogo ili uweze kujikimu mwenyewe, sawa?
Shemeji bwana, unataka kunipa pesa? Hapana, mimi sitaji pesa. Nimekuelewa tu. Wala hata usihangaike kunipa pesa.
Hapana shemeji, wewe chukua tu. Nimekupa tu. Wala hata sio kwamba eti nakupa hongo. Hapana, we nimekupa tu. Sawa shemeji? Kuwa na amani. Usijali shem, sawa? We chukua tu. Kuwa na amani shemeji yangu.
Haya shemeji, asante basi. Mimi ngoja niende. Ngoja niende nisije nikakosa usafiri bure. Si unajua tena magari yetu haya yanajaa sana. Kwa heri shemeji.
Haya shemeji, uwe na wakati mwema. Kazi imekwisha. Nilijua tu atapokea pesa na atanyamaza kimya, naamini.
Madam, mmemalizana eh? Tumemalizana. Ila nikuulize shoga yangu, ina maana unatembea na mume wa mtu? Afu tena wa shoga yako? Au nimeelewa vibaya? Hebu usinishangaze bwana Madam Yure. Mume wa mtu? Siku hizi kuna mtoto wa mtu. Sawa bibie, hakuna mume wa mtu. Siku hizi ni mtoto wa mtu. He? Makubwa haya Mwadawa. Una hatari we mtoto. Sikuwezi. Habari ndo hiyo bibie. Sawa. Siku hizi ni kula tu. Hatuangalii tunakula kwa nani. Sawa. Chao. Haya bwana, mimi sina neno. Shauri yako mwenyewe. Nishapata changu hapa. Wala sina shida tena na mtu. Haya, baadaye bwana, mimi ngoja niondoke. Huyu binti anaweza hata kuua. Yaani anaweza kufanya hata mauaji kabisa ili mradi tu apate cha kwake.
Mbona amefika mbali sana jamani? Yaani unatembea na mume wa shoga yako? Yamenishinda. Hapana kwa kweli. Ila nami nimefanya nini? Haya, ni shida zangu tu, nitafanyaje sasa? Nitajua cha kufanya huko mbele. Hodi, hodi. Karibu, pita tu, mlango uko wazi. Oh, Amina, karibu. Karibu nyumbani. Asante wifi, asante. Za hapa wifi, zatoka siku nyingi. Salama tu, sijui kwa utokako. Na mama hajambo? Mzima, anakusalimia sana. Maana naondoka tu, mwambie msalimie wifi yako. Anakusalimia sana wifi. Oh, nashukuru, nashukuru kwa salamu. Karibu sana. Asante wifi. Wifi, mimi ndo nimekuja. Kaka sijui alikwambia? Aliniambia. We karibu tu. Asante wifi. Shangazi yangu yuko wapi jamani? Toka nimefika hata sijasikia hata sauti yake. Natamani kumuona sana, yani nahisi nimefanana naye ile vibaya. Ehe, sipati picha nikimuona. Kufanana? Sawa, ngoja amke basi.